Ikiwa ni katika shamra shamra za wiki ya tamasha la Kizimkazi Festival, tamasha ambalo limezinduliwa na mke wa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mama Mariam Mwinyi, na linatarajiwa kufungwa na mwanzilishi wa tamasha hilo ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Michezo mbalimbali imekuwa ikiendelea kufanyika katika tamasha hili ikiwemo mashindano ya baiskeli. Akitoa pongezi zake kwa washiriki wa mashindano ya mbio za baiskeli, mkuu wa wilaya ya Kusini Rashid Makame Shamsi amesema wataendelea kuhamasisha vijana wa wilaya ya Kusini kushiriki kwa wingi katika matamasha mbalimbali ya michezo na kuwataka vijana kuendelea kufanya mazoezi ili kujenga miili yao na kuitumia michezo kuwa ni fursa katika kuwaletea maendeleo.
Tutaendelea kuhamasisha vijana wetu wa wilaya ya Kusini ili waweze kujiunga na chama na wao washiriki mashindano mbalimbali. Lakini kubwa zaidi ni waombe sana vijana ambao umeshiriki, mazoezi ndo kila kitu. Huwezi ukataka ushiriki katika mashindano yoyote bila kuyafanyia mazoezi. Mazoezi ni kila kitu. Kama unataka uwe mpanda baiskeli mzuri, basi ufanye mazoezi at least upate siku 3 ndani ya wiki uwe unafanya mazoezi. Unaweza ukaanzia kilomita kidogo 10, ukenda kilomita 20, 30, mpaka ukaweza kuja kumudu kilomita 70. Kwa hiyo niwaombe sana, michezo kwanza ni afya, lakini michezo ni ajira, michezo ni uzalendo, michezo ni urafiki. Na imani kwamba haya ambayo mmeyafanya leo hii yatakuwa yanakujengeni urafiki miongoni mwenu ambao mmeshiriki katika mashindano haya.
Mratibu wa mashindano hayo ya baiskeli ambaye ni mwenyekiti wa Bega kwa Bega, Shara Ame Ahmed, amesema kutokana na fursa nyingi zilizopo Kizimkazi, wameandaa mradi mkubwa wa kuwasaidia vijana kiuchumi kupitia Kizimkazi yenyewe.
Kizimkazi tumeona kuna fursa. Kwanza Kizimkazi yenyewe haijatangazwa sana. Kizimkazi ina fursa nyingi hasa kwenye maeneo ya utalii. Kuna mambo mengi kwenye Kizimkazi ambayo wenyewe wana Kizimkazi hawafaidiki. Sisi Bega kwa Bega tutakuja na hiyo program ya kuwasaidia hasa vijana wa Kizimkazi ili waweze kujiwezesha wenyewe kwenye jambo hili. Tutaanzisha information center ambayo itakuwa itatengeneza documentary mbalimbali zinazohusiana na Kizimkazi. Kwa sababu Kizimkazi ukiacha kwenye maeneo ya Pombo kwa maana ya dolphin walioko baharini, lakini Kizimkazi ina eneo la uwindaji lipo ambalo siamini, yani halijatangazwa sana kama kuna utalii wa kuwinda Kizimkazi.
Nao baadhi ya washiriki wa mashindano hayo ambayo yameshirikisha washiriki 34 kuanzia Pongwe Pwani na kumalizia Kizimkazi, wameiomba serikali kuwasaidia katika kukuza mchezo huo na kuwataka vijana kushiriki kwa wingi ili kuwaepusha na vitendo vya udhalilishaji.
Naomba ikiwa Mwenyezi Mungu atatujalia, ndio mama ndio tumekuja kumhamasisha kwao leo, na vile vile hao wa chini yake watu tizame mchezo wa basketi. Hatuna historia ya kupitwa sisi Unguja. Yaani wote ndio Unguja tunacheza sisi. Basi sisi tukasafiri, sisi tunashinda tu. Sasa mimi mtu wa kaskazini, kuna na dimani nilipotoka ile. Halafu kuna mjini nilipotoka, halafu kuna na pengine palipotoka. Sasa sisi wale viongozi wetu wakatupa sapota. Basi tutafanya vizuri tu Zanzibar, kwa sababu hatuna historia ya kukimbiwa Zanzibar sasa baskeli. Vijana wawe imara na wawe watufate kama sisi walimu ni ukubwa tuliokuwa tushapita ile eji, tuwape mazoezi kwa sababu sisi ndo tunaondoka. Kesho kutwa sisi tunakufa, wao waturisi.
Tamasha la Kizimkazi Day hufanyika kila ifikapo tarehe 28 ya mwezi wa 8 kwa lengo la kutafakari maendeleo yaliyopatikana na kutatua changamoto zilizopo katika kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.